Sana mboga mboga pale Ilolo, Isanga, kupitia mkono wako, baadaye ukaondoka. Inasemekana kwamba waimbaji wengi wanakimbilia Dar es Salaam. Kuna nini huku mwenzetu?
Unajua nimekuwa nikiulizwa sana hilo swali. Oh, waimbaji wengi wakifanikiwa huwa wanakimbilia Dar es Salaam, oh, wanaacha mji wao, sio waungwana, yaani wakisikika tu kidogo wanaenda Dar.
Mm. Mm. Hizo unazipataga kumbe sana.
Huwa nazisikia sikia sana, maanake huwa kuna watu wengine wananipigiaga simu, huwa nazipenda sana maswali kama unapenda afu nayafurahia.
Mm. Mm.
Hivi labda ningekuuliza ndugu yangu mtangazaji, wewe ni mtu wa wapi kwanza? Labda wewe kabila gani?
Nyakyusa.
Mnyakyusa. Mnyakyusa ni mtu wa wapi?
Tukuyu huko.
Unajua Mbeya mjini hapa ni kwa watu gani? Asili ya Mbeya mjini ni kwa nani?
WhatsApp.
Wasafwa. Kwa nini Mnyakyusa umeingia hapa?
Ugali ugali.
Ugali. Basi hata na sisi huko, tunatafuta ugali. Unajua tatizo, kuna watu wengi huwa hawajui.
Mm.
Ni kwamba tunapozungumzia uungwana, umeelewa?
Mm.
Hatumaanishi kwamba uungwana unaonekana tu mpaka hapo kijijini kwenu, si ndio?
Mm.
Ndio maana baba yako kwao ni Tukuyu, lakini cha kushangaza ana nyumba Nzovwe. Umenielewa?
Mm.
Baba yangu kwao Ikuti, umenisikia?
Mm.
Uungwana itakiwa ajenge huko huko Ikuti, sasa akajenga huko Ilolo. Umenielewa?
Mm.
Kwa manake nini? Unatoka hatua moja unahamia kwenye hatua nyingine. Na sidhani kwamba baba yako yani mpango wa baba yako ni wewe uendelee kubaki hapa, sio. Ana mpango mtoto wake utoke hapa, kwa sababu yeye amekufikisha hapa. Sasa anataka utoke hapa uende huko unakotaka kwenda, labda kama ni Mwanza, kama ni Bukoba, kama ni wapi. Umeelewa?
Mhm.
Huwezi ukawa na mtoto ambaye anatambaa yuko tu hapo hapo tu kila siku unamuona wewe huyo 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 huyo. Hapana, mtoto anakuwa, umeelewa?
Lazima uone maendeleo, ana move.
Na anapokuwa maanake anaona vitu vingine, na kama anaona vitu vingine anavifuata kwenda kuvichukua kwa ajili ya kuja kutekeleza. Alafu pia unaweza kukuta mtu mwingine anasema yeye ni muungwana, yeye ndo mfia Mbeya, yeye ndo yani yeye ndo kama yani yeye ndo ana uchungu na Mbeya, si kama ana uchungu na Mbeya, umenielewa? Lakini muulize ni kabila gani, utagundua ni kabila nyingine kabisa, na kijiji chao huko, katoka huko vijijini huko, umenisikia?
Mm. Mm.
Sio katoka vijijini, yani katoka kwenye mikoa mingine, ila anasema yeye ndo ana uchungu na Mbeya, kuja kuifia Mbeya.
Mm.
Swali, wewe ni kabila gani? Utagundua sijui Mgogo huko, mwingine Mkuria huko, umeelewa? Kama wewe muungwana, manake kama wewe ni Mgogo utakiwa uwe Dodoma, umeelewa? Kama wewe ni Mkuria utakiwa uwe Musoma kwenu. Sasa huo ndo uungwana. Sasa tunapozungumzia uungwana, ni maana yake ni kwamba ubaki hapo hapo kijijini ulipozaliwa hapo hapo. Lakini kama na wewe ni Mnyakyusa wa Tukuyu umekuja Mbeya, bado na wewe sio muungwana. Yaani ninapoongea na wewe mtangazaji, wewe sio muungwana wala wewe sio mfia mji wako, kwa sababu kikawaida ulitakiwa uwe kule Tukuyu kwenu kule, sijui Neseria, sijui Masoko,
Kwa kila mtu abaki kwake ndo ungwana.
ubaki kwenu.
Mm.
Lakini tunapozungumza kuhusu habari ya maisha, umenielewa? Ndio maana umekuja hapa. Kwa nini umekuja hapa? Ili kutafasiri ndoto ya familia yako. Umenielewa?
Yeah.
Kila mtu anakaa mahala ambapo anaona anaweza kutafasiri ndoto. Huwezi kukaa mahala kwa ajili ya sifa kufurahisha mioyo ya watu, eti nikae hapa ndio watu wajue mimi ndio naifia Mbeya. Si kweli. Hata huko tunaiwakilisha Mbeya. Ndio maana hakuna siku utanisikia nimekaa kule naambia mimi ni Mhaya, mimi ni mnani, mimi ni Mzalamu. Ndio maana naambia mimi ni mtu wa Mbeya. Nikisema mtu wa Mbeya manake napeperusha bendera ya Mbeya huko ugenini. Na ndio maana watu wanapata sifa zetu tukiwa kule kwamba waimbaji wazuri wanatoka Mbeya, kwa sababu kule tumeipeperusha bendera. Kwa hata wengine ambao wako hapa Mbeya bado wako mahali sahihi, umeelewa?
Mm.
Wako mahali sahihi. Ndio maana na wenyewe wamekuja hapa Mbeya wanapeperusha bendera, tunasikia habari zao. Upo tunasikia kule kijijini kwao wanauliza, mtoto wetu fulani anakaa Mbeya.
Sawa.
Lakini eti mtu anavyozungumzia kwamba watu wakipata tu majina wanakimbilia Dar es Salaam, hapana.
Umeelewa? Wala kukaa Mbeya sio haimaanishi kwamba wewe ndio muungwana au wewe ndio mnyenyekevu sana au ndio unamjua sana.
Wachungaji wanalalamika sasa, wanaisha makanisani, wanakimbilia huko.
Kuna watu hapana, kuna watu sikiliza, sikiliza, kuna watu wengine, umenisikia?
Mm.
Kuna watu wengine wapo hapa lakini wanakuja gadaa kule, umenisikia?
Mm.
Kutafuta yanawapiga. Umenielewa?
Mm.
Wanaamua kurudi Mbeya. Wakirudi huku Mbeya wanajifanya kama wao ndio wanyenyekevu, wanaipenda Mbeya, kumbe wamekuja kule wamechemka. Umeelewa? Na ndio hao wanakuja hapa wanazungumzia, unajua kuna waimbaji wakifanikiwa tu kidogo wanakimbilia Dar es Salaam.
Mm.
Si kweli. Hata na wenyewe wametoka vijijini kwao wamekimbilia Mbeya. Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo tu wachungaji ifike wakati wakubali. Ndio maana hata wachungaji na wenyewe wanatoka hapa wanaenda kufungua makanisa Mbeya, na kuna watu wanatoka Dar wanakuja kufungua huku. Kwa kila mtu ni vile anavyoona. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama unaona baraka zako ziko Mbeya, baki Mbeya. Umenielewa? Na kama unaona baraka zako ziko Iringa, nenda Iringa. Ndio maana Tanzania yetu sisi haiabudu ukabila. Kila mtu ana uhuru wa kukaa popote pale. Na pili, Mungu ndio anayesema na mtu, hasemi na watu. Kwa wakati mwingine Mungu anapoweka kitu kwangu, hamaanishi kwamba hiki ni cha Mbeya tu.
Mm.
Anamaanisha ni cha dunia nzima. Kwa popote pale nitakwenda nitahubiri. Sasa kuna watu wanapenda kwamba tupige kelele tuseme jamani samahani mimi Mungu ameniambia niende Dar, atasema muongo huyu. Umenielewa? Mungu ameniambia niende Arusha.
Sawa. Muda wetu unakwenda sana. Kuna huyu hapa anasema inasemekana kwamba watumishi wengi waimbaji baadhi yao hawajaokoka. Hili na ukweli mtumishi?
Unajua ndio maana nimekuambia huo ni mtazamo wa mtu.
Mm.
Unapozungumzia mtu hajaokoka, ndio maana wanafunzi wa Yesu walipoamka asubuhi wakakuta kuna magugu yameota shambani. Wakasema Bwana tuyakate. Akamwambia acheni ngano na magugu vikue. Bwana wa mavuno mwenyewe atakapokuja atavikata. Kwa sisi hatuna kipimo cha kupima wokovu wa mtu, tuache Mungu mwenyewe atafanya kazi yake.
Sawa, kwenye albamu zako nyingi tumeona vijana walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa na maisha, walikuwa wanaendelea, wanaonekana wanakuwa mastaa, baadaye wakapotea, tukaanza kuona vijana wengine wapya. Stories ziko mtaani wanasema uliwafukuza
Vijana gani labda?
wale walikuwa wanaonekana kwenye video zako nyingi.
Si kweli. Kwa nini wafukuze? Mama anaweza kufukuza mtoto wake?
Ulienda wapi?
Wapo, lakini sasa inafika wakati unajua uwezi ukawa unajua unaweza kuingia kwenye nyumba zingine mpaka ukashangaa. Unakuta mtu anakuwa na usigeri mpaka anakuwa na miaka 40. Hapo anasema huyu usigeri mimi nampenda sana. Amenilelea mtoto wangu mpaka sasa amemaliza chuo kikuu. Wewe unaona kabisa huyo anamtengenezea maisha huyo usigeri au anamuua kisaikolojia. Hamsaidii, anamharibia kimaisha. Kwa ni manake kama mtoto wangu umekuwa sasa unaanza kusimama mwenyewe kufanya cha kwako, natakiwa mimi nikutengenezee platform nyingine ya kwanza kufanya vitu vingine. Au kama ni mziki basi njoo nikufundishe mziki, uendelee na kazi ya Mungu ufanye wewe kama wewe. Lakini siwezi kuishi na mtu anakuwa steady show, amefika umri wa kuoa, anacheza show nyuma. Hiyo kitu kwangu haipo, kwa sababu siko kwa ajili ya kutengeneza ufalme wa kuabudiwa, natengeneza ufalme wa Mungu.
Alright.
Yeah.
Haya, tulisikiaga nyuma kwamba uliweza kupewa talaka, lakini watu walikuwa wanasema mmetengana na mume wako, ukasema hapana, tumetengana tu lakini hatujaachana.
Yeah, nilipewa talaka kabisa, tena ya msisitizo kabisa. Lakini haimaanishi kwamba unajua yani bado yani ni kwamba mtu inapofika wakati ameona labda vigezo kama vimepungua kidogo, anapokuambia asante kwa kushiriki, basi unamwambia asante baba kwa kuwa hata hivyo nimeondoka bila kupata ngeu yoyote, bila kupata yani, namshukuru Mungu mimi niliondoka.
Mm. Mm.
Jamaa kwa kweli ameniambia asante kwa kushiriki. Kwa namshukuru Mungu. Najua na mimi huduma yangu labda ndio ilikuwa imefikia hapo.
Okay, mpango wa kuwa na watumishi wengine pia ukoje?
Nadhani hilo bado sijaingia kuomba sana, kwa sababu unajua ndoa ni karama, ni vipaji.
Mm.
Ni kipaji hicho, ni kipaji kingine. Sasa Bado wito haujaamka. Ukiamka wito nitawaambia Watanzania. Wito ukitokea tena nitasema.
Haya, muda tumekwenda sana. Japokuwa tuna maswali mengi sana.
Uliza tu yote kama unaojisikia.
Watumishi wengine wanaingia hapa na naona tu muda hautoshi. Ulifuatilia kuona clip ya MC Pilipili akienda kinyume na kiapo?
Mimi kwanza mimi sijaona kitu cha tofauti pale, cha ajabu sana. Sijaona cha ajabu sana kwa sababu yeye ndivyo alivyoona vile na ndivyo alivyojisikia kusema. Umeelewa? Kwa sababu anasema mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa kama jamaa amegoma kufa, unajua kuna viapo vingine vinakuwepo ndio vimewekwa. Umeelewa? Mtu mwanaume yoyote anapotoka nje ya ndoa au mwanamke anapotoka nje ya ndoa, maanake anahesabu kama umekufa. Maanake Biblia inasema mpaka kifo kifanye nini? Kitutenganishe. Si ndio? Sasa unaweza kukuta kuna ndoa zingine watu wanalazimisha mpaka mwenzake atangulie kufa. Umeelewa? Ili tu kutaka kufurahisha watu. Tumeona ndoa nyingi watu wamekufa, wamefanya nini. Hasa hivyo viapo hivyo mimi nadhani kwa sababu vilitengenezwa na wanadamu pia wangeviangalia kwa mtazamo mwingine, kwamba mpaka kifo kitutenganishe. Unajua unaweza maanake kuna wakati ndoa inachosha. Yaani unakuta kwamba humo ndani mnapigana ni dafuu. Yaani humo ndani watu mnabebeana mapanga mpaka kuna watu wamechomwa visu, lakini mtu anaendelea kung'ang'ania. Hey, mchungaji wangu Amani Mwasota alisema mpaka kifo kitutenganishe. Sasa kwa taarifa yako, kila unapomuona jamaa amenenepa kama paka wa hotelini, amekugonga linanasi miaka 10, umetulia nyumbani, lakini mpaka kifo kikutenganishe. Tusianze kupelekana mambo hayo mlimani tu. Watu wanazijua BAHATI Bukuku muombaji kaenda mlimani kumi kavu, kumbe hey, kwa jina la Yesu ninamuua, ninamkatakata ili Bwana nipate nafasi ya kuolewa. Hapana, hatuendi hivyo. Ifike wakati wachungaji pia waliangalie hili, kwa sababu Biblia inasema lililofungwa na wanadamu, umenisikia? Na mbinguni limefungwa. Likifunguliwa, mbinguni limefungwa. Wao mimi nadhani kwamba mi kiapo cha Pilipili hakinisumbui kwa sababu ameona mbele. Sasa unajua mchungaji, kuna watu wengine unakuta wanaumiza moyo. Unakuta mtu mwingine anasema, nilikutana na mchungaji mmoja hivi wakati ndoa yangu ndo nimetoka kupewa lidandasi. Jamaa akasema hivi, akasema hujue ninyi waimbaji mna matatizo sana, hujue mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa huyo mchungaji akaongea vile, nikamwambia asante mchungaji, naomba maombi yako. Kwa taarifa yako binti, uruhusiwi kuolewa. Nikamwambia asante mchungaji. Ikapita kama miaka 3, saa 7 usiku nimelala, mchungaji kanipigia simu. Alo? Alo? Napokea. Naongea na nani? Unaongea na mchungaji fulani. Kumbe na yeye mwenyewe bwana ndo uko yametibuka. Sasa na yeye mwenyewe umenisikia? Anataka pa kuondolea stress. Nikamwambia mchungaji, kwa kanuni yetu ni ile ile mpaka kifo kitutenganishe. Kwa kazana kufunga huko jamaa akate kamba na mimi nakazana huku. Umenielewa? Kwa mimi ni ufanye maombi ya kwamba mume wako afe ili uolewe, na yule kule naye afanye maombi mke wake afe ili uolewe. Hiyo nalo ni pepo kama mapepo mengine. Umeelewa?
Bahati nenda, Bahati nenda, nenda.
Hapana ndugu yangu, hii inatumiza. Hizo sheria zimewekwa na watu bwana.